Mimi nimekombolewa Mama Sifuna, ukweli ni mzuri.
Relax. Tulia, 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 kuwa mlezi nikuelezea. Hapana, wacha hiyo uokovu ni yako, hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Hata wewe tafuta uso wa Bwana, tafuta tu Yesu.
Huyo Yesu umepata kwa rafu ni wako, si wangu.
Mungu ako, Mungu ako na anafanya kazi.
Mm-mm.
Na ukaye ukijua mambo na babu, potelea mbali.
Ile kitu na
Hakuna dawa yenye inaweza kupita ufalme wa mbinguni. Pale kuna Mungu aliye hai. Kijana, mimi si Fatuma, niite jina yangu.
wacha tu nikuhakikishie, mimi sitaki kujua unaitwangwa nani, but mi nakujua kama Fatuma. I hope unajua vizuri, najua kwenye unaishi.
Mimi sikatai, unajua.
Secondly, hapa mali nimesimama, naona mali watoto wako wanachezea.
We ona tu penye wanachezea, lakini najua yule pasta aliniambia atazingira watoto wangu na damu ya Yesu.
Ya mwisho. Hey, umempeleka huko, umempeleka huko.
Kwani mnyinyi mtashinda Mungu? Watoto wanazingirwa na damu ya Yesu.
Eh, tutafanya kazi na wewe ama tufanye kazi na wewe?
Ndiyo sema mimi sifanyi kazi, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu pamoja na watoto wangu.
Hutaki kazi. So ya second, mambo ni mawili,
Ehe, si tano.
kazi ama kaburi. Sasa nikae chini kwa sababu ngojea huyu mwanamke aniletee maneno smart. Eh, acha nikae hapa, najua lazima leo kukue kuzuri. Eh. Huyu mai Mungu, hata kama mimi ni mchawi, si lazima tu niite huyo Mungu juu ndiye alituumba. Ya Kaisari inapewa Kaisari. Huyu mwenye nimetuma si ameniambia anarudi, kwani anarudi na reverse? Kwani naye atarudi aje haraka hivyo? Kwani amepata nini huko? Acha ningojee, labda ameenda akafanikiwa, anakuja na Rafu na Eric. Acha nipige pia kasimu. Mama Shifuna mwenyewe atingiki na babaishwi ni ule ule Kangara Boys. Eh, nasikia wimbo. Umekuja na wimbo gani? Hiyo wimbo ni Rafu na Eric ama?
Habari Mama Shifuna.
Unanisalimia nini? Wacha kunisalimia. Hii wimbo unaniimbia, hiyo ndio imebeba Eric na Rafu ama?
Hey, mama, wacha tu chini, nimeona Mama Sifuna.
Niwache nini? Niwache nini?
Acha tu nikae chini kwanza ndio nikueleze.
Aa, simama. Wacha kaa chini.
Ngoja kwanza Mama Shifuna, nimechoka, nimechoka, nimechoka Mama Shifuna, nimechoka.
Hebu simama, simama, simama. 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 Simama, simama hapo.
Wacha tu nipumzike kwanza ndio nivute hewa nikuambie.
Kaa chini.
Tafadhali Mama Shifuna, Mama Shifuna, habari yako? Si unijibu habari yako.
Acha nitupe pikiji.
Chenye nimeona
Umeona nini?
ati babu alikupea miwani unipe. Nikaenda nikafika nikapata pasta mwingine alikuwa mule ndani.
Ah, shit. Pasta mgani? Pasta mgani?
Mama Shifuna,
Hebu kwanza nifanye ni kama sijasikia. Ngoja, ngoja, ngoja.
wacha nikwambie,
Umepata, nilikutuma upate pasta ama upate Eric?
Eric alikuwa pale ndani, pasta alikuwa anaombea Eric.
Ah,
Hujaamini? Hujaamini Mama Sifuna? Mimi kwa kusema ukweli mbele ya Mungu, mimi mambo ya zingaumbwe nimewacha. Mama Sifuna, hadi Eric amerudi.
Unajua saa ile ulikuja hapa, saa ile ulikuja hapa, saa ile ulikuja hapa, Fatuma, saa ile ulikuja hapa, saa ile ulikuja hapa.
Eric amerudisha akili yake.
Nilikwambia kama umekuja kunicheza niambie tu ukweli, umekuja kunicheza.
Sasa saa hii
Hizi ni vitu gani unaniambia?
sikukuja kucheza pale.
Mimi umekuja hapa tuka ngoja ngoja ngoja, relax, tulia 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 tulia, kuwa mlezi nikuelezea.
Mimi nimekombolewa. Mimi nimekombolewa Mama Sifuna, ukweli ni mzuri.
Hapana, wacha hiyo uokovu ni yako, hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Hata wewe tafuta uso wa Bwana, tafuta tu Yesu.
Huyo Yesu umepata kwa rafu ni wako, si wangu.
Mungu ako, Mungu ako na anafanya kazi.
Mm-mm.
Na ukaye ukijua mambo na babu, potelea mbali.
Ile kitu
Hakuna dawa yenye inaweza kupita ufalme wa mbinguni. Pale kuna Mungu aliye hai. Kijana yako amerudisha akili, karibu hata niuliwe kwa hiyo nyumba. Mimi nimesarenda kazi. Mama Sifuna, nimesarenda kazi. Sitaki kazi, sitaki pesa. Wacha niishi na ufukara wangu.
unajua unarukaruka kama nyani na hujui unarukarukia nani.
Siruki Mama Sifuna, mimi nimekuambia kazi nimewacha.
Mi si buti unarukarukia my friend, wacha tu nikwambie.
Mbele ya Mungu kazi nimewacha, nimekombolewa. Mimi natembelea Yesu.
Wewe tembelea Yesu.
Wacha nifuate hii njia ya Mungu, labda itaniokoa.
Ongea umalize, lakini ile kitu nataka uniambie ndio huyu Rafu, ndio huyu Eric.
Nilikuwa naishi kwa giza pale, nimeona Eric amerudisha akili.
Unanisikia? Ongea yote yenye unaongea. But
Raf pia alikuwa si eti wapo wale watu wako na Mungu aliye hai. Hebu tuache kuvaa hizi nguo nyeusi nyeusi ati tuko kwa zingaumbwe, babu anatupea specs ati though anaonyesha ndio pia anatumia nguvu yake, lakini Mungu ameshinda ya dunia, nisikudanganye.
eh. Mm. Kwa hivyo umeokoka, umefika huko ukaokoka.
Hadi kanzo wamechoma vitu yenye mulinipea yote imenielekeza, nimefika, lakini mbele ya Mungu zile vitu hazina nguvu.
Kwa hivyo mbele ya Mungu, wewe ulikuwa nyuma ya Mungu, Mungu alikuwa mbele.
Mimi ni kama nilikuwa nyuma na Mungu alikuwa mbele yetu, na Mungu alikuwa anataka kunionyesha kuna Mungu.
Eh. Okay. Umemaliza kuongea. Rafu na Eric wenye nilikutuma wako wapi? Rafu na Eric na
Wamekombolewa, wamebaki pale sahihi pale, nimetolewa mbio.
Fatuma, wacha nikwambie kitu moja.
Niambie,
Wacha kuhatarisha maisha yako.
mimi nimekubali chochote. Mama Eric, hata sasa sikuiti ati nani Mama Eric mwenye najua, lakini chenye nimejua pale Mungu anaweza.
We niite majina zote. Niite majina zote, niite babu, niite mchawi, niite mganga, lakini nimekuambia hivi, wacha kuhatarisha maisha yako my friend.
Siwezi kukuita mchawi manake tumeroga na wewe. Wacha tu nihatarishe maisha yangu manake najua niko na nani kwa saa hii, niko na huyo Mungu aliye hai ambaye alikuumba.
Oh, huyu wangu amekufa.
Wako amekufa kwa saa hii vile tunaongea saa hii.
Mm.
Mungu wako ameisha, ameisha. Umeiona moto ikikufuata na itakuandama. Siku moja Mama Sifuna utabarikiwa na utarudi kukua Mama Eric ule wa kitambo. Hata hii ulambuzi ya watoto yenye unafanya itakuja kuisha dadangu, sikudanganyi, na uone uso wa Bwana na Mungu ni wa maana.
Kwani we ni bibi, we umekuwa pasta?
I'm a pastor by now.
Ah, ah, umekuwa pasta.
Nimekombolewa na nikaoshwa na damu.
Nilikutuma uite Eric ama nilikutuma uende uniletee injili?
Nimekuletea injili yenye nimepata pale.
Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi mama?
Mawe mama, niko na Mungu.
Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi?
Sijakataa ulinituma, lakini Mungu amenikomboa.
Nilikutuma wapi? Nilikutuma wapi?
Akaniambia fuata hii njia. Nimezaa, niko na watoto. Kama wako ndo unageuza mwendawazimu, kesho nitajua kama ni wangu ama ni wa nani.
Basi fanya hivi, hata sikukongi saa hii, wacha tu kwanza nimalizane na mazishi ya babu.
Eh?
We endelea kukuwa na Mungu wako, tembea na Mungu kabisa, akiwa mbele una bas, tembea na Mungu.
Mimi natembea tu na Mungu. Mungu ni wa maana na ninajua huyo Mungu ataniokoa.
Lakini ile kitu nakuambia my friend, ile kitu nakuambia, ile kitu nakuambia, ile utakuwa
Na huyo Mungu atanizingira na watoto wangu. Mimi hapo si yuko. Nimetoka Mama Sifuna mbele ya Mungu wangu.
utakuwa utakuwa.
Na ubiri Mungu mwenye uhai yenye nimepata kwa nyumba ya penye Eric kijana yako ako. Umenituma kumbe ile maji mliweka mayai.
Sasa hiyo ni makosa ngapi?
Kwanza wacha nikuulize Mama Sifuna.
Ah, ah, tulia kwanza, funga mdomo, ni kama umekunyishwa bangi, umevuta, umelewa.
Hapana, wacha, sijavuta bangi.
Ngojea Fatuma.
Nimebarikiwa na Yesu Kristo.
Wewe barikiwa.
Nimejazwa na Roho Mtakatifu.
Wewe endelea kubarikiwa juu ulienda kubarikiwa.
Swali nakuuliza, ile maji yenye niliwekea kijana yako kwa mdomo, ulitia mayai ndani?
Tia, sitaki swali.
Mi wacha kuniuliza.
Nimesikia mtoto ameombewa hadi ametabika mayai. Na Mama Shifuna, siwe ni muuaji.
Sasa ndio nataka kukwambia.
Sasa mimi naye uniwezi.
Sasa tulia, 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 tulia Fatuma, tulia.
Chenye najua Mungu mwenye nimepata kwa ile nyumba, ule Mungu ni wa maana.
Mara ya kwanza nimekupea kazi ukuje uombee Eric apone,
Ile wakati mlikuwa mmenipambaza, sikukuwa naona chenye unafanya, sikukuwa naona dada yangu chenye nafanya, lakini kwa saa hii Mungu amenibariki na amenifungulia uso.
mkaandamana nao wakakupotelea. Unanielewa? Tulia, nyamaza. Yote yenye unasema ni kelele. Unataka unielewe? Atakufungulia, si ndio hiyo? Hata umefunguka, ndio hiyo umefunguka.
Nimeona uso wa Bwana, nimefunguka. Mungu amenifungua.
Sasa fanya hivi, tulia, ngoja.
Nifanya nini tena?
Mara ya kwanza ulienda kuombea Eric ukapata raf, nikakwambia chukua watu wapeleke, uambie unapeleka chachi, lakini wapeleke kwa babu.
Aha.
Ukarudi ukaniambia walitoroka.
Si walitoroka?
Hiyo ni makosa ya kwanza.
Aha. Ya pili,
Ya pili, nikakuita nikakuambia babu amesema wamesaidiwa makao mahali fulani, enda uchukue hawa watu ufanye venye nitakuambia. Ukaniambia Mama Shifuna, mimi ndio huyu nimeingia, nimekaribia. Within 10 minutes unaniambia sijui Rafu amepitia chopo ametoroka.
si iliumana?
Saa hii nimeongea na wewe na mimi si kipofu.
We si kipofu, hata mimi si kipofu, mkaniongeza macho ingine.
Nilijua huyu mwenye naongelesha ni Fatuma. Ngojea, huyu mwenye naongelesha ni Fatuma.
Mimi sahi si Fatuma, mi niko na jina yangu yenye nimebarikiwa nayo,
Nikakwambia, nimekuambia poa tu, babu amesema ufanye hivi na hivi na hivi, na nimekupea macho ine. Naona Eric, naona Eric, naona Eric, na kumbe unajua ile kitu unaenda kufanya huko.
na si nilikuwa naona kupitia hizo nguvu zenyu.
Ulikuwa unajua ile kitu unaenda kufanya huko.
Si ati nilikuwa najua, mi sikujua kama nitapata pasta pale ndani. Mama Eric, chenye nimeona hapo, unitume ati tena nikae pamoja na wewe nafanya kazi. Mama Eric, sitaki pesa, eh? Sitaki pesa. Your money no. Your money my sister no. Sitaki. Wacha niishi na hiyo fukara yangu. Mungu atanipea pesa ya ukweli, sio pesa yenye nimepata kinagaubaga. Sitaki hiyo. Hadi mlinipea sauti yenye si yangu, hadi nashindwa mimi niko wapi. Mimi kwetu hakuna uchawi. Urafiki imefanya nikakuwa mchawi jijini Nairobi, kulambuza utoto wa wenyewe, hadi nageuza mtoto wako mwendazimu kupitia mkononi yako. Aki wewe kweli kweli, wewe mwanamke, wewe ni mwanamke kweli, ulibeba mimba miezi 9 ukweli. Hata hurumii familia yako.
Wacha nikuambie Fatuma, wacha tu nikuhakikishie, mimi sitaki kujua unaitwangwa nani, but mi nakujua kama Fatuma.
Mimi si Fatuma, niite jina yangu.
I hope unajua vizuri, najua kwenye unaishi.
Mimi sikatai, unajua.
Secondly, hapa mali nimesimama, naona mali watoto wako wanachezea.
We ona tu penye wanachezea, lakini najua yule pasta aliniambia atazingira watoto wangu na damu ya Yesu.
Ya mwisho. Hey, umempeleka huko?
Kwani nyinyi mtashinda Mungu?
Umempeleka huko?
Watoto wanazingirwa na damu ya Yesu.
Eh, umejitolea?
Ndiyo, nimejitolea kuwa Mkristo mbele ya Mungu.
Okay.
Mimi ni Mkristo.
Hawa watoto mali wako natumana sahi, waende wachukue,
Wewe fanya tu chenye utafanya, lakini najua ule pasta amezingira watoto wangu.
waende wachukuliwe, wapelekwe kwa besi yangu.
Hauoni ng'o? Hata Eric wako hutamuona ng'o, amebaki na Yesu wakiwa pamoja na Rafu. We pigia tu babu simu, babu naye ni marehemu, hata unafaa kwenda mazishi, unangoja nini? Ama ulikuwa unataka Eric akuje ndio uende uzike nao huyo babu? Mimi nakuuliza swali.
Hello, Kevo,
Pigia tu Kevo, hata ukipenda pigia CID.
mambo?
Mimi lakini najua nimebaki na Yesu.
Eh, niko poa.
Watu wangu na Eric usijaribu, nakwambia ukweli.
Ah, wewe wacha kwa huyu ni kama amelaniwa kwenye ametoka, anapiga kelele ni Fatuma.
Hey, watu wangu msijaribu, hapo amengojwa na Yesu.
Fanya hivi, si hiyo area yake unajua.
Na ninajua tu hiyo lisasi ya Mungu hamtatoboa.
Enda
Katika imani najua watoto wangu wako sawa.
uingie uangalie wote wamerudi, si wanaendanga tuition.
Hakuna hauwapati.
Ah,
Eric, nakwambia, nimesimama hapa, mlinipea jina Fatuma, lakini kuanzia leo mimi si Fatuma.
sawa Kevo. Wewe wacha apige kelele, si unajua venye huwa tunafanya.
Hey, nyinyi mmenichezea miaka mingi sana, nafanya vitu zenye sifai kufanya, na mimi ni mzazi.
Sahii ni mdomo ako nayo. Sawa.
Unajua kizee hufai kugeuza mtoto wenyewe ndazimu, mnanipea maji, kumbe maji mmetia mayai ndani.
Alright. Poa. Nikupe dakika ngapi?
Mtoto wa wenyewe anatabika mayai, nataka kuuliwa bure kwa kitu yenye sijui.
Dakika 5. Sawa, chukua hiyo nduthi mpya ndio haina kasoro, uende haraka haraka.
Chukua hata ile yenye mmetoa kwa duka saa hii. Hamunanga gari, ni manduthi tu.
Sawa.
Haya.
Vile umejenga hivi una hata gari Mama Sifuna?
Umemaliza?
Sijamaliza bado nakuuliza una gari?
Oya, ongea. Just talk. Ongea, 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 ongea.
Hata unajua Kiingereza kweli ati just talk. Just talk ndio kusema nini?
Ongea.
Si uongee Kiingereza ya shule, acha kuongea kuokota kwa barabara.
Ongea. Na si uongee. Ongea, ongea. Nataka umalize.
Ai, mimi kuanzia leo sitaki kazi yako.
Fanya hivi. Tuache kupigiana kelele.
Nifanye nini?
Juu unanipigia kelele mpaka kichwa inaniuma.
Sipigi kelele na kuambia ukweli.
Ongea pole pole, ongea utaratibu, ongea taratibu.
Hata umefanya kitu imeniuma hadi nimetoa jasho, hadi namwagiliwa maji, lakini ni kitu ya maana nimepokea Yesu, Mama Sifuna.
Ile kitu nataka kuambia, sikia, sikia, sikia. Ile kitu nataka kukuambia ni hii.
Hata hizo nguo zako wamechoma, plus hiyo miwani yenyu yote imechomwa. Hapo si yuko.
Nataka uchague, niko na mambo mangapi?
Ambia babu, hebu pigia babu simu, muulize.
Wachana na babu.
Muulize zimechomwa.
Niko na mambo ngapi? Unaweza sikiliza ama utasikiliza?
Mimi nasikia na pia mimi unisikize.
Niko na mambo ngapi?
Nasikia ni naona ni mbili.
Niko na mambo ngapi?
Mbili na Kiswahili mbili.
Kwani huyo basi amekuonjesha pombe?
Hapana, pasta kunywangi pombe, ingawaje anaomba Yesu Kristo na anakujaza na Roho Mtakatifu.
Okay.
Eh,
So, okay, ushaongea, usharopoka, umesema yale unasema, umefanya yenye unafanya mpaka wakina Rafu pia wamepata chance ya nne kutoroka.
sijaropoka, nimekuambia ukweli.
So mambo ni mawili. Sikia Fatuma.
Wajatoroka, Mungu ndiye amewatorosha na Mungu amewatakaza na akatoa zile vitu sababu zote zenye mlikuwa mnanipea zimetoka.
Ah, hebu tulia, tulia. Na si unisikilize. Sasa ndio
Sasa amebaki na Yesu. Unataka aje?
nataka hivi.
Yeah, sema.
Tutafanya kazi na wewe ama tufanye kazi na wewe?
Mimi sifanyi kazi, mimi nimeokoka. Yesu ni Bwana katika maishani mwangu pamoja na watoto wangu.
Hutaki kazi. So, ya second, mambo ni mawili,
Ehe, si tano.
kazi ama kaburi.
Kaburi, Mungu ako na mimi.
Sawa, nimekuacha hapo. Endelea kuhubiri injili hapo.
Nahubiri injili gani? Enda zako, hata mimi naenda zangu. Eh, tena mambo uchawi, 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 mama, hadi mtoto wako. Hata una adabu ukinipea maji, kumbe maji umeweka mayai. Po, shetani ashindwe. Ah, sana huu ni wa wapi?